Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inatukumba vijana ni namna gani tunaweza tukasave kipato chetu kidogo ambacho tunakipata, au ni namna gani tunaweza tukasave ndani ya kipato kidogo ambacho tunakipata kwa sasa, kwa sababu tunaamini ya kwamba kipato tunachokipata ni kidogo kiasi kwamba hakiwezi kutusaidia kuweza kusave na kuweza kufikia malengo. Kwa kipato hiki hiki kidogo, kuna tabia hizi ambazo nakueleza leo, ukizifanya zinaweza zikakusaidia kusave licha ya kwamba uko na kipato kidogo. Tabia ya kwanza ni kwamba ili uweze kusave vizuri, epuka wale marafiki ambao wanakupa presha ya kutumia zaidi. Yaani kuna marafiki ambao ukiwa nao unajikuta tu umetumia zaidi kuliko hata kile ambacho ulikuwa umepanga kukitumia. Waepuke marafiki wale, iwe ni kwa kunywa au kwa kutumia tu kwa kununua vitu ambavyo haujapanga kuvinunua na kadhalika. Yaani kuna marafiki fulani ambao ukiwa nao karibu, basi unajikuta tu kwamba umetumia zaidi kuliko ulichokipanga. Hawa ukishawajua, jaribu kila namna ili uweze kuwaepuka. Ukiweza kuwaepuka hawa, itakusaidia kuwa na pesa ya kusave zaidi kuliko ile ambayo unatumia. Tabia ya pili inayoweza kukufanya usave zaidi ni epuka kununua vitu ambavyo viko nje ya plani zako, nje ya bajeti yako. Tunaita impulse purchase. Avoid impulse purchase. Epuka manunuzi yaliyo nje ya budget. Kama kitu haujakipanga, haujakiandika kwamba nitakinunua, basi usikinunue mpaka pale itakapofika wakati wa kwamba umekipanga tayari kukinunua. Tabia ya tatu ni andika kila matumizi yako. Andika kila unachotumia. Hii itakusaidia kujua pesa yako huwa inapotelea wapi, kiasi kwamba ukikaa chini ukapitia kwenye matumizi yako uliyoyafanya, unagundua kabisa kwamba matumizi haya hayakuwa lazima, matumizi haya yalikuwa ya lazima, matumizi haya ningeweza kuyaepuka na kadhalika, kiasi kwamba unakuwa unajua kabisa pesa yako huwa imepotelea wapi. Ukishajua sehemu ambayo pesa yako huwa inapotea, ni rahisi kuepuka matumizi hayo, hivyo utapata pesa inayobaki kwa ajili ya kuweza kuifanyia saving. Tabia ya nne ni hakikisha unajiwekea mipango ya kusevu zaidi. Sawa, you challenge yourself to save more. Hii inatoka hivi: wakati wa kufanya saving ni lazima uanze kidogo. Kwa unapoanza kidogo, basi push yourself to go further. Hii itakusaidia, utajikuta kwamba unazidi kuwa na ule utaratibu wa kusave zaidi na zaidi na zaidi. Tabia ya tano ambayo inaweza kukusaidia kufanya saving zaidi ni kuepuka au epuka pressure ya kufanya matumizi au kununua vitu kwa kutaka kufurahisha wengine. Kabla hujataka kufanya matumizi fulani, kabla hujataka kununua jambo fulani, hujataka kununua kitu fulani, jiulize kwanza, do you really need that thing? Unahitaji kweli hicho kitu au unanunua tu kwa sababu unataka kumfurahisha fulani au kwa sababu unataka kuimpress mtu fulani aone au watu fulani waone kwamba una uwezo wa kununua kitu fulani? Kile kile ulichonacho sasa hivi ambacho unahisi kwamba hakifai kusave, sio kweli kwamba hakifai kusave au hakiwezi kusaidia kukusave, ila isipokuwa ni kwamba tabia ulizonazo zinazohusiana na matumizi zinakuzuia au zinakukwamisha kwenye upande wa saving. Kwa hiyo ukiwa na tabia hizi tano zitakusaidia sana kuweza kuongeza uwezo wako wa kusave hata kwa kipato chako kidogo ambacho uko nacho kwa sasa. Follow for more kwa ajili ya kupata content za kujenga zaidi. For now, cheers.